Ajili ya kutoa taarifa kwa vyombo vya habari na kuhabarisha umma kwa ujumla juu ya matukio ambayo kikosi chetu, kikosi kazi kilichopo chini ya Wizara ya Madini wameendelea kuifanya katika udhibiti na utoroshaji wa madini nchini Tanzania. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa tunao wenzetu wachache ambao sio waaminifu wamekuwa wakifanya biashara katika njia ambayo sio rasmi, na asilimia kubwa wamekuwa wakikosesha nchi yetu mapato. Nirejee tena kuwakumbusha Watanzania ya kwamba kupitia tozo, kupitia kodi ndiko ambako zahanati zinapatikana, ndiko ambako barabara zinapatikana, ndiko ambako mashule yanapatikana. Unapofanya vinginevyo, maana yake unaikosesha nchi yetu mapato yaliyotarajiwa kupitia sekta ya madini. Na hali hii imekuwa ikifanywa na wale watu ambao wamekuwa wakijihusisha na shughuli ya kutorosha madini. Hivyo leo nipo mbele yenu hapa, ndugu waandishi wa habari na watumishi wa serikali, kuwatangazia kwamba moja kati ya kazi ambayo tumeifanya kupitia kikosi kazi chetu ni kukamata madini ya dhahabu kilogramu 15.78 ambayo yalikuwa yakisafirishwa kupitia bandari ya Dar es Salaam, na madini haya kwa mujibu wa bei ya leo yana thamani ya shilingi bilioni 3 na milioni 400. Ni madini ambayo yalikuwa yanatoroshwa, yalikuwa yanapita katika njia ambayo sio rasmi. Tumeyakamata na kama mnavyoona yameshahifadhiwa katika utaratibu wa kiserikali, tayari imeshafungwa na seal hapa ya kuonyesha kwamba mzigo huu sasa uko chini ya serikali. Lakini tunao watuhumiwa watatu ambao wako chini ya ulinzi na wanaendelea na mahojiano na vyombo vya ulinzi na usalama. Tunatarajia na yenyewe pia muda sio mrefu kuwafikisha mahakamani kwa ajili ya jambo hili. Hivyo nichukue fursa hii kutoa rai kwa wafanyabiashara, wachimbaji na wadau wote wa sekta ya madini. Naendelea kurejea, tafadhali naomba mrudi katika utaratibu ambao tumeweka wa kufanya biashara kupitia utaratibu wa masoko na vituo vya ununuzi. Mtu yoyote ambaye atafanya biashara ya madini nje ya utaratibu huu, mwisho wa siku hatakuwa na mtu wa kumlalamikia. Angalia watu hawa wanaipoteza bilioni 3 kwa masihara, kwa kutokufuata utaratibu, na wanakwenda mahakamani. Na wakifika mahakamani wakithibitika, tutafuta leseni zao na hawatafanya tena biashara ya madini hapa nchini Tanzania. Tutawa blacklist na hawatafanya tena hii biashara. Hii ndio itakuwa njia rahisi ya kuwafanya watu sasa waanze pia kuiogopa hii tasnia ya madini kwa kufanya biashara za magendo hizi. Kwa sababu zamani ilikuwa mtu akikutwa na hivi, kesho na kesho kutwa unakuta tena ana leseni ya madini. Hivi sasa nikishakufutia hapa, baada ya kuthibitika mahakamani, tutakublacklist, kuna sehemu utapata leseni ya biashara ya madini. Vinginevyo kama hukuwahi kujifunza kufanya shughuli zingine za uzalishaji mali, ndio utakuwa muda mwafaka sasa kwenda kujifunza. Lakini kwenye biashara ya madini hatutawavumilia watu wa namna hii.